Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha na kutujalia na kutupa afya. Tunapozungumzia swala la Mheshimiwa Job Ndugai kujiuzuru, mimi nafikiri kwa maoni yangu na mtazamo wangu ni swala ambalo zuri na zuri kwake, kwa sababu yeye kwa kauli zake ambazo alizitoa hivi karibuni kwamba nchi itapigwa mnada na madeni yamekuwa mengi, mikopo imekuwa mingi, kwa maoni yake ameona kwamba hayo mambo hayapendi na labda hakuyapenda. Lakini kuna kauli akaigusia pale, nimesikia kwenye ile tamko lake ambalo amelitoa, nafikiri Watanzania wengi wanalo kwenye mitandao, aliposema kwamba endapo kama 2025 mtamweka aliyopo au mtamweka mwingine, hiyo mtajua nyinyi wenyewe, mtaangalia. Sasa haya maneno ya Job Ndugai inaonekana kwamba ana mgombea wake amemweka kwenye mfuko. Sasa kama ana mgombea wake amemweka kwenye mfuko, huu ni utovu wa nidhamu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho hatukisemei, kina utaratibu wake, kina namna ya kusemana katika vikao. Alafu isitoshe yeye ni muhimili wa pili au watatu katika nchi, baraza la mawaziri, bunge, mahakama. Kwa hivyo yeye ana uwezo wa kumfuata rais wa nchi akamwambia na akatoa maoni yake, tofauti ya mimi na wewe. Sasa anapoenda kuzungumza katika kadamnasi, maana yake anataka iweke nchi kwenye tension. Unapoiweka nchi kwenye tension au taharuki, maana yake unawatoa wananchi katika psychologically wajue kwamba taifa hili lina agenda ya siri au kuna mambo ambayo mama anayafanya katika nchi hayafai. Tumeona mama alipokuwa rais kaapishwa muda mfupi, amekwenda Baraza la Umoja wa Mataifa kuhutubia, amekubalika kule na watu wakamkubali, ametembea nchi nyingi sana, nchi za Afrika na nchi za Ulaya. Hii ni kuonyesha kwamba jinsi gani mama anatoka ili aende kututafutia sisi rasilimali na taifa liwe jema na tuendelee kupata katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa Job Ndugai amejiuzulu ubunge, na mimi binafsi kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimekosewa, ametuomba radhi wa Tanzania, akamuomba radhi Mama Samia, lakini kuna watu wawili bado wamesahau. Kwanza inatakiwa waombe radhi wana CCM kwa sababu wao wamempa kadi ya chama, na walipompa kadi ya chama akaenda kugombea ubunge. Alipogombea ubunge akawa spika. Tena amekaa zaidi ya miaka mitano, 10 kama sikosei, 10, 15. Amekuwa naibu spika enzi ya Mama Makinda, CCM imemwamini akawa spika. Enzi ya Mzee Magufuli amekuwa spika kipindi hiki. Umeona bwana, na enzi ya Jakaya alikuwa kiongozi huko. Sasa kwa namna moja ama nyingine, Chama cha Mapinduzi kina ilani yake. Rais anapoapishwa amechukua kijiti kwa mzee John Magufuli baada ya kufariki. Maana yake nini? Maana yake kuna vitu ambavyo yeye anaviendeleza. Kuna mambo pale anayaendeleza Mama Samia na miundombinu yote iliyoachwa. Sasa Job Ndugai kujiuzuru uspika itoshi, mimi nasema ajiuzuru na ubunge. Maoni yangu kama Sheikh Sharif Majini International, namwambia mzee Job Agostino Ndugai, jiuzuru na ubunge, utakuwa umewatendea haki wananchi wako wa Kongwa. Lakini pia ikiwezekana na siasa ustaafu, upumzike kwa muda, ubaki kuwa mwanachama wa kawaida asiyekuwa na ushawishi wowote, kwa sababu utovu wa nidhamu, utanisame mzee wangu, uliofanyika kwa mama ni mkubwa sana. Na mama watu wengi wanamkubali, wanamwamini, kina mama wanamkubali, wanamwamini, na haya yote kwa sababu ya kuonyesha tu kuto kumkubali ni kitu kibaya sana. Amiri Jeshi Mkuu ni rais, rais ni baraza la mawaziri, lakini pia wamelikosea baraza la mawaziri kwa sababu hata hiyo mikopo haiwezi kupita bila baraza la mawaziri katika vikao vyao. Wanakaa wanakubaliana na mheshimiwa rais kwamba ili tulipitishe ili tusilipitishe. Lakini tumemsikia mama yetu mpendwa anasema katika mikopo yote Tanzania tulioingia, mikopo hii ni mikopo, mkopo huu ni mkopo mzuri. Sasa kama mkopo ni mzuri, wewe unakuja kutuambia kwamba nchi itapigwa mnada, utuambie nchi gani itapigwa mnada? Mbona tulisikia Zambia imekopa hela nyingi na nchi haijapigwa mnada? Zambia imekopa kuliko sisi, lakini hatujasikia nchi kupigwa mnada. Nchi nyingi zinakopa kuliko sisi. Achana na hiyo, watu wengi wa Tanzania wanakopa kwa mama ntilie, wanakopa magengeni, wanakopa kwa bwashe madukani. Watu ikifika mwezi wa kuchukua mshahara, yani mshahara wote unaishia kwenye maduka ya baadhi ya watu ambao wameenda wamekopa.
Sasa sembuse nchi kwenda kukopa. Lakini nchi inakopa, inajenga madaraja, inajenga mabarabara, inajenga hospitali, inajenga miundombinu ya reli, inajenga miundombinu ya ndege kutuletea wananchi, tunafaidika. Leo ndege zetu tunafaidika nazo. Nimekwenda Nairobi na Air Tanzania, mikoani unakwenda na Air Tanzania, shirika linafanya kazi vizuri. Tunaona reli inafanya kazi vizuri, tunaona umeme kule bwawa ambalo linajengwa Rufiji linaenda vizuri na yote yanasimamiwa. Tunaona madaraja la Salenda wapi, tunaona Busisi kule. Sasa ulitaka tusikope ili hii miradi isiende, alafu miradi isipoenda mwanze kumlaumu mama. Mimi nachoomba wana CCM wa Kongwa, na wala sishawishi vibaya, kwa maoni yangu tu finyu, kwa sababu kutoa maoni ni haki ya mtu na hajatukanwa mtu. Kama yeye alivyotuambia nchi itapigwa mnada akatuweka tension, kumbe hakuna cha kupigwa mnada wala nini. Tunamuomba ili nchi isipigwe mnada, hata bungeni akienda kuchangia atachangia nini? Ni bora abaki kuwa mtu wa kawaida, ajiuzuru na ubunge, awachie vijana wenye damu nzuri waende wakagombee pale Kongwa, wamsaidie mama kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ndugu yangu Job Ndugai, waombe radhi wanakongwa, waombe radhi wana CCM, kwa sababu wana CCM walikuchagua wakakuamini na wakakupa mpaka uspika. Leo hii wanakongwa hawatukuelewa kama hutorudi Kongwa kwenda kuwaomba radhi. Rudi kwenu, lakini pia rudi kwenye chama kawaombe radhi. Kuwaomba radhi wa Tanzania haisaidii peke yake, waombe wa Tanzania wameshakusamee. Mimi binafsi nishakusamee kwa sababu najua nchi haiwezi kupigwa mnada. Mimi nimekusamee, mimi kama mimi nimekusamee. Watanzania tuwe na imani na Mama Samia, Watanzania tumkubali Mama Samia, Watanzania tumuombee dua Mama Samia, na yoyote anayetaka kumfitinisha Mama Samia atakwenda na maji yeye mwenyewe, atajiuzuru bila ya kutegemea. Yaani ataandika barua alafu atajikuta asubuhi kaiandika ile barua anajilaumu kwa nini amejiuzuru. Kwa hivyo Mama Samia Suluhu Hassan, kama tulivyozungumza, mwaka huu ni mwaka wake, miaka hii ni yake, na nyota hii itaenda mpaka 2031. Wale wenye uchu wa kutaka urais wapumzike, wamwache Mama Samia Suluhu Hassan afanye kazi yake, aluta continua. Asante sana ndugu yangu, Mungu akubariki.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Gilly Bonny Online TV.